Viens, Esprit Saint, viens, Esprit Saint, Esprit Saint, viens, oh viens, Esprit Saint, viens, oh viens, Esprit Saint, viens, Esprit Saint, Esprit Saint, viens, oh. Alléluia. Esprit Saint, viens, oh, viens. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakawia, tutaenda haraka haraka kufuatana na muda wetu.
We're not taking too much time. We're going to go fast as our time.
Tutajaribu kuwa haraka zaidi.
We try to be fast a little bit.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kukawia, tukimbie haraka haraka katika vitabu vyetu, tufungue vitabu vyetu, Biblia yetu.
Without delaying, let's go in our Bibles.
Wasomaji wazuri ambao walibarikiwa neema ya kuread
Good people who knows how to read so fast,
watatusomea katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
they'll be reading for us in Acts of Apostles.
Tutasoma 9, twende tutaanzia 36 ama 36 hadi 42 ama 42.
Whoever got what chapter?
It's 9 chapter of Acts 9, 36 to 34.
Acts 9, 36 to 42.
Acha tusome katika jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura 9 mstari wa 39 mpaka 42. Tusome katika jina la Yesu. Katika muji wa Yopa kulikuwa mwanafunzi mmoja mwanamke aliyeitwa Tabitha. Katika Kigiriki ni Dorika, maana yake pongo. Mwanamke huyu alikuwa akifanya matendo mengi mema na kuwasaidia wa masikini. Katika siku zile akapata ugonjwa naye akakufa. Hii ni Swahili ya Kongo. Walipokwisha kunawisha maiti yake, wakailalisha ndani ya chumba cha gorofi. Na kwa kuwa muji Luda ilikuwa karibu na muji Yopa, wanafunzi walikuwa wamesikia kwamba Petro yuko kule. Kwa hiyo wakatuma kwake wajumbe wawili kwa kumwambia, tunakusihi ufike huku kwetu bila kukawia. Mara moja Petro akaenda pamoja nao. Naye alipofika wakampeleka ndani ya chumba cha gorofi. Wajane wote wakamzunguka Petro, wakilia na kumwonyesha kanzu na nguo za Dorika alizozishonea wakati alipokuwa angali mzima. Petro akawaamuru watu wote waende nje, akapiga magoti na kuomba. Kisha akaelekea ile maiti na kusema, Tabitha, simama. Alafu Tabitha akafungua macho, na wakati alipomwona Petro akaamuka na akaikaa. Petro akamushika mkono na kumsimamisha wima. Kisha akawaita wanafunzi wa wajane, akawapeleka mbele yao akiwa mzima. Na habari hii ikaenda katika mji wote ya Yopa. Kwa hiyo watu wengi wakamwamini Bwana. Amen.
Amen.
And the Bible says in English, I'm going to read in 36. Now There was a Joppa, a same disciple named Tabitha, which by interpretation is called Dorcas. This woman was full of good works and alms deeds which she did. 37. And it came to pass in those days that she was sick and died, whom when they had washed, they laid her in a upper chamber. 38. And forasmuch as Lydda was near to Joppa, and the disciples had heard that Peter was there, they sent unto him two men, desiring him that he would not delay to come to them. 39. Then Peter arose and went with them. When he was come, they brought him into the upper chamber, and all the widows stood by him weeping and shewing the coats and garments which Dorcas made while she was with them.
Hallelujah.
Amen.
I'm gonna switch a little bit.
Tutabadili kidogo, mitaenda kwa Swahili.
Gonna use English because I prepared my things in English.
Mahubiri kutayarishwa kwa Kiingereza.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Without taking much time, as I said earlier,
Bila kukawia, kama tulisema,
we had a story about this lady.
tumesikia habari za huyu msichana.
I just felt to talk about this lady today
Nilisikia niongee kwa ajili yake kwa siku ya leo,
because her story is touchable. It touched people.
kwa sababu hizi hadithi zake zinagusa watu,
As we have read in the book,
na kama vile tumesoma katika kitabu,
the Bible tells us that in this city, in this town, small town,
Biblia inatueleza kama katika nchi hii
there was this lady whose name was Tabitha, with the other meaning that it said like in Aramaic it was Tabitha, but in Greek it was Dorcas.
kulikuwa huyu msichana na jina lake lilikuwa Tabitha, na maana yake ya hii jina kwa Greek ilikuwa Dorcas.
And her story was really flowing everywhere, even now, even today.
Na hadithi zake watu walizisoma toka zamani hata leo.
And this lady, she personally, she touched me.
Na huyu mama
Her story touched me also.
kwa kibinafsi amenigusa mimi.
The Bible said that she used to live in a small town that they used to call Joppa,
Biblia inasema walikuwa wakiishi katika nchi kidogo wakiita Joba,
which was near the shores, near the Palestine shores.
ilikuwa karibu ya Palestina.
So, this lady used to do something
Huyu mama alikuwa akifanya vitu
that most of us does or do.
ile ambayo tunafanya kawaida,
She didn't have anything.
hakuwa na kitu chochote,
But the Bible tells that she's also one of the disciples.
lakini Biblia inasema ni mmoja wapo wa mitume.
I think we all know all the disciples of Jesus, right?
Nafikiri sote tunajua mitume wa Yesu, tunajua walikuwa 12,
We knew they were 12, right? But there was other disciples who were there, but they were not mentioned.
lakini kuna wengine walikuwa lakini hawakuwa wanawataja.
But this lady also happened to be one of them.
Na huyu mama inabidi inawezekana alikuwa pamoja wao.
You may ask a lot of questions, why and how, and because she's not mentioned to be among Jesus Christ's disciples.
Unaweza jiuliza, unaweza kuwa na maulizo mengi ya kujiuliza kwa nini hakuwa katika watumishi wa mitume wa Mungu, lakini alikuwa pamoja na wao.
But she was in. Let's go very fast.
Leta acha tuende mbio mbio.
One day,
Kuna siku
we were living in Winnipeg.
sisi tunaishi katika Winnipeg, kunakuja mama huyu,
There comes this mama, Mama Tuisenge, who is living.
kunakuja mama Tuisenge ambaye anaishi,
She doesn't have anything she can do.
hana kile ambacho anaweza kufanya.
But what she could only offer is the service that she was doing.
Ile kile ambacho anaweza katoe ni kazi ambayo anaweza kufanya.
I'm not talking about Dorcas because she's not there, right? I'm talking about Mama Tuisenge who is here. I'm talking about Mama Neti and the other person.
Nisimuongelee huyu Dorcas ambaye hayuko. Tunaongelea wale ambao wako tayari mahali hapa.
Everybody who is here at the moment. This lady was doing something little.
Huyu mama alikuwa akifanya vitu vidogo vidogo,
Something little. And what are those things that she used to do?
na vitu gani hivi alikuwa akifanya?
Only the Bible says that she used to sew some clothes, just clothes.
Biblia inasema alikuwa akishona nguo.
Do you see how hard it was that time?
Ukifikiria utaona ilikuwa ngufu sana kwa wakati ule.
Dorcas didn't have machine,
Hakukuwa hata na mashine ya kushona.
but she was sewing some clothes for people. Remember the city, the town. She was doing for widows.
Lakini alikuwa akishonea watu manguo na mikono.
How long will it take you for you to finish one clothes?
Ukiangalia hau manguo ngapi anaweza kashona kwa mkono, ilikuwa ngufu.
How many clothes that she used to finish for her to distribute to widows and orphans?
Nguo ngapi angeshona kwa mara moja kusudi agawie wale wasiojiweza.
When we try to think about it, we are seeing things like being courage, right?
Tukiangalia ukweli tunaona alikuwa na bidii.
You have to be courageous for you to do that.
Inabidi ukuwe na bidii sana kufanya kazi hiyo.
You have to have talents.
Inabidi ukuwe pia na utaalamu.
The Bible says that this woman she gave herself, she sacrificed herself because of widows and these orphans.
Biblia inasema huyu mama alijitoa peke yake kwa ajili ya kusaidia wale ambao sikuwa na wabwana na wa baba wazazi.
And she created her name.
Wajane na mayatima,
Na alifanya kazi yake ama kampuni yake.
She made her name to be known everywhere
Na alifanya jina lake lijulikane mahali kote.
because of her good deeds that she was doing.
Kufuatana na vitu vikubwa tena vizuri ambavyo alikuwa akifanya.
There's still a question coming.
Kungali ulizo,
What have you done that people are still, if today happened that you're not there, what will people know or remember you about?
nini umefanya tayari ambayo itafanya watu wakukumbuke kesho?
Is there any legacy that you left already that whenever you go, people can remember you?
Kuna vitu ambavyo unatayarisha ambao watu watakukumbukia kesho kama hauko.
The Bible says that this lady used to do it every day. She was not doing it to earn money. No.
Biblia inasema huyu mama alikuwa akifanya kila siku na hakuwa akifanya kusudi apate pesa.
She didn't sew any clothes to earn some money. No, it wasn't that.
Hakuwa anashona nguo kwa siri auzishe.
She was doing that for the orphan and the widows without
Alikuwa akifanyia matasa, wajane na wayatima.
wajane na
But one day it happened. You know, we are living, right? Any day we can go.
Unajua siku zote tunaishi na siku yoyote tunaweza tukatoweka.
And it happened to this lady to pass away or to die.
Na ikafika siku ingine ile ambayo ametoweka ama alifariki.
What happened is,
Kila ambacho kilifanyika
when she died,
wakati alifariki,
I didn't know that even good deeds can make someone to come from death, to resurrect from death.
sikujua hata kama mambo makubwa tena mazuri mtu anaweza fanya afufuke kutoka wafu.
Everyone cried. Everyone cried. The whole city cried.
Watu wote walimlia huyu mama, watu wote walilia mahali kote.
Everywhere. Hallelujah.
Amen.
They said, who is this? Dorcas. No.
Wasema huyu ni mama gani, mtu gani huyu?
No, it can't happen. No, it can't.
Haiwezi kufanyika hivi.
How?
Haiwezi kufanyika. Kwa nini?
But immediately when she died, the Bible said the same, same widows,
Wakati alifariki, wale wale wote wajane walichukua mwili wake wakautayarisha,
they took her body, they prepared her body, and they took the body in the upper room to prepare the body.
wakaweka kwa chumba cha juu kuitayarisha.
But some of the men said, no, we can't accept.
Lakini mmoja alisema hatuwezi kubali.
They said, we have a story about this man of God who is Peter,
Sasa tuna hizi habari za huyu mtu wa Mungu ambaye anaweza Pierre,
and we had in the other neighbor city, which is Lydda.
na tulisikia kwa hii mwingine Lida,
He's doing some miracle because Peter did some miracle when he got saved, who was Saul, right? He got saved. Then they said, oh, we remember that guy. That guy.
walisema tunamkumbuka huyu Peter ambaye aliokoka na anafanya miujiza huko,
So they didn't go to Peter to look for Peter so he can come and resurrect Dorcas. That was not, they didn't hope that she's going to come back.
Lakini hawakumwendea Peter kusudi ya kuja mfufue Dorcas.
But they only went to let him know maybe he can come And maybe pray or do something. But they didn't hope that she can come alive.
Walienda tu kumjulisha, lakini hawakukuwa nafikiria kama anaweza kuja akamlamshe.
And everywhere, everywhere, people were crying, children were crying, showing clothes, the garments that she did for them.
Mahali kote watu wakilia, walikuwa wakilia na kuonyesha mambo mazuri ambayo alifanya na nguo zile ambazo alishona.
But when those men went there, they came back with Peter.
Lakini wale wanaume wakati walienda walirudi na Pierre.
And Peter came there.
Alifika hapo.
When he reached there at the place,
Wakati alifika hiyo mahali
he got touched also.
aliguswa pia.
I think there was some question asking, which kind of person is this that everyone is crying for?
Nafikiri watu wote walikuwa wakijiuliza, huyu ni mtu wa namna gani watu wote wanalia?
Hallelujah.
Amen.
And when he entered where the body is,
Wakati aliingia mahali pale mwili yuko,
because some of the things, you don't need to be with people for you to do with God, right?
unajua mahali kuna wakati mwingine haiko mpaka kuwe na watu kufanya vitu.
You don't need to give somebody, you have to invite people to come and see what you've done for you to give people.
Haiko mpaka ualike watu waone kile ambacho unafanya ndio watu wakuamini.
Peter believed, right?
Pierre aliamini.
But when he went inside the room,
Lakini wakati aliingia katika chumba,
he told them, can you show me where the body is?
aliwaeleza, munionyeshe mahali mwili uko.
They showed, this is Dorcas lying down here.
Na walimbeba wakampeleka, muonyesha ni huu mwili uko hapa.
He told them, the Bible says, he told them,
Akawaambia, Biblia inasema,
go out, leave me with the body.
akawaambia mtoke nje, muniache mimi peke yangu na mwili.
Hallelujah.
Amen.
There was a big secret inside
Kulikuwa siri kubwa katika hapo ndani.
that people could not know.
Watu isingepata wajue.
But what he did, he just knelt down and he said, God, this is the time you have to manifest yourself.
Lakini ile alifanya, alipiga magoti akaambia Mungu, hii ni wakati ambao tunahitaji ujioneshe.
This is okay, let's take it in our side.
Tuikamate kwa nafasi zetu.
If we know you can resurrect somebody and you come there, what will we hope for?
Tukijua kama unaweza mfufua mtu na ukikuja pale tutaanza tarajia nini?
We are going to hope that, okay, he has come now.
Na tunasema alishakuya tayari.
Okay. And people were hoping outside, they were all hoping that he's gonna resurrect the lady.
Watu walijua yuko mahali hapa tayari na atamfufua huyu mama.
The Bible said that he sat down on his knees
Biblia inasema alikaa chini kwa magoti yake na akaanza kuomba.
and he started praying. Then he called the name of the lady, and the lady opened the eyes
Aliita jina yake. Na huyu mama alifungua macho, akakuwa tena mzima.
and she came alive. Can you imagine what was there? People were crying, right? And too many people crying. Now, alive.
Unaweza fikiria watu wengi kulia kisha anafufuka.
What was there?
Nini inaweza tokea?
People everywhere, right? Joy. Everywhere, people celebrating.
Watu walifurahi.
Maybe for those who drink, can you also go and drink, right?
Watu wale ambao wanakunywa pia wangeenda kunywa.
So that's what happened.
Nini yalitokea?
The issue is this.
Jambo ni hili.
What does Dorcas had?
Dorcas alikuwa na nini?
What did she have for her to get resurrected?
Alikuwa na nini kusudi afufuke?
But it was only a very small needle.
Alikuwa na tu na kipengele kimoja, kashindano moja.
Kasindano. Just a needle.
Alikuwa na shindano moja.
A needle made somebody to die and to resurrect because of a needle.
Na shindano hii ilimfanya akifa afufuke.
Just a small thing, a needle, just a needle.
Na ilikuwa tu shindano tu.
Hallelujah.
Amen.
What did you have, or what do you have, what you don't use?
Nini leo unakuwa nayo ambayo hauitumii?
Just see what you have and use it.
Angalia kile unacho na ukitumie.
Do you know, for you making one call, just to know how somebody is going on,
Unajua wewe kuita tu mtu kumuuliza habari zake
can help somebody to get resurrected.
inaweza kusaidia mtu afufuke.
Some people are in the houses.
Watu wako katika nyumbani, kuna wale ambao wako nyumbani hawana mabwana,
Some widows are desperate. Some little kids, the orphans are done.
watoto hawana wa baba,
But they don't Have anybody to go and talk to them.
Hawana mtu wa kuwaongelesha.
What are you doing?
Unafanya nini?
What is your work?
Kazi yako ni gani?
What are you doing in church?
Unafanya nini kanisani?
Do you call somebody to go and tell somebody, oh, I just called you just to know how you're going?
Unaita mtu unamwambia nilikuita tu nikusalimu tu.
Do you need $5 to call somebody?
Unahitaji pesa kusudi umuite?
But remember, Dorcas only used the needle.
Kumbuka Dorcas alitumia tu sindano lake na watu wote katika nchi walimjua.
And she earned the popularity of the whole city. After she resurrected, she was like, we can call it like a living dead, right?
Wakati alifufuka alikuwa kama mfu ambaye ameishi.
Everyone could want to know, who is this one? Where is this old lady?
Kila mtu alitaka amjue.
Whenever she moves around, everyone is saying, hey, who is this lady who came to her life?
Mahali kote akienda watu walikuwa wanataka mjue huyu ni nani amemfufuka.
So my question is this.
Na ulizo langu ni hili,
You are here today.
uko mahali hapa siku ya leo,
How many times have you done something to help the needy?
mara ngapi ulifanya kitu ambacho kilisaidia wale ambao wanakuwa wahitaji?
How many times have you taken a step to go and help somebody who's in need?
Kuna mara ngapi ulifanya hatua ya kusaidia mtu ambaye anakuwa mhitaji?
Do you know that one will make you also resurrect one day?
Unafikiria hata kama hiyo inaweza kufanya siku moja hata ufufuke?
Do you believe?
Unaamini?
The Bible says that works, deeds does not make us to go to heaven, right?
Biblia inatuambia kama kazi tunafanya hazifanye kwenda mbinguni, lakini hii ilifanya.
But it has done. It helped this lady to come.
Hii kazi yake ilimsaidia.
And this lady was not only a disciple.
Na huyu mama hakukuwa tu mtume.
The Bible said that even in her house,
Biblia inasema hata kwa nyumba yake
they were even praying inside the house.
walikuwa wakiomba katika nyumba.
They had a small ushirika, a small fellowship.
Walikuwa nafasi wakiomba pamoja.
Everyone could say, hey, I'm going to Pastor Joshua to pray.
Na kila mtu alikuwa akisema mnaenda kwa Papa Baleke kuomba.
I'm going to Pastor Joshua to pray.
Wengine wasema ni kwenda kwa Pastor Teo kuomba.
That was her initiative
Na hii ilikuwa yeye kianzisho chake.
so people can pray.
Njoo watu waombe.
You see? And she gave them what they needed.
Unaona? Na aliwapea wale kile ambacho wanahitaji.
That's why sometimes you may find yourself in church,
Ndio kwa maana unaweza kukuta kanisani
you don't know what you can initiate.
haujui nini ile ambayo unaweza anza kanisani.
What will people remember about you?
Haujui kile watu wanaweza kukumbukia.
Whenever you do the work of God, you will not see it.
Wakati wote ukifanya kazi ya Mungu hauna serious na hauko serious.
And by the time you stop doing it, people say it's better she has gone or he has gone.
Na wakati unaacha watu wanasema ni mzuri ameenda.
Is that what you want?
Ni hiyo unataka?
Is that the life, the legacy that you want to live when you go?
Na hii ndio unataka uache nyuma watu wakumbukie?
Think about it. How many children did you help?
Fikiria. Watoto wangapi umesaidia?
How many kids who have no father, have no mothers that you've helped?
Watoto wangapi wana wazazi umesaidia?
How many widows that have no men or husband without wives that you've helped?
Wajane ngapi umesaidia?
What will they say, this guy helped us? Nothing.
Nini watasema umewatendea?
Let's start think differently.
Kuna. Acha tuwazi kitofauti.
Let's get the good example of this lady.
Acha tukamate example mzuri ya huyu mama.
She was doing what she can.
Alikuwa akifanya kile ambacho anaweza.
Day and night, she could not sleep.
Usiku kama vile mchana, hakuwa akilala.
Only for free. Remember, it's for free.
Kwa bure,
She was not asking money.
hakuwa naomba hata pesa.
Remember when she died and Peter came, one widow went and told, oh, my son, they used to call them my master.
Kumbuka wakati alifariki na Peter alikuja, mjane alienda kulilia kwa Pira.
My master, look.
Walilia, Bwana wangu angalia.
This is what she did for me.
Angalia hii nguo amenishonea.
That means she was professional, right?
Na Mili alikuwa akijua kile alifanya.
Because she was proud of what they did for her.
Walikuwa wakijua kile alifanya.
That means she had a talent.
Alikuwa akifanya kazi nzuri.
The question is, what are you using for your talent?
Ulizo ni unafanya nini?
You have a talent in church. What are you doing with it?
Unatumia namna gani vile ambavyo unajua?
Do people say, oh, her talent is okay? Will they show something that this is her talent?
Watu wanaenda kuonesha kile ambacho ulifanya.
Alikuwa akionyesha watu wakionyesha ile ambayo anafanya,
But you sit on your talent.
lakini unaikalia,
How will people say, or how will people feel proud of what you have done
watu watakutukuza namna gani
if you don't use your talent?
kama hautumie hitaji ambayo unayo?
This lady was courageous.
Huyu mwanamke alikuwa na bidii,
This lady was having a very good talent.
alikuwa na taalamu.
She was not only a believer, but she was a disciple.
Hakuwa tu Mkristo, lakini alikuwa pia mfuasi.
Hallelujah.
Amen.
You don't have to be known by everybody. Like whenever you help somebody, if it wasn't me, that person, if you see that person there, if it wasn't me, he could not be the way he is.
Haiko mpaka watu wote wakujue. Wakati watu wanasaidia mtu, isikuwe kuna unasema ule mtu mimi singemsaidia angetoka kwenye alikuwa.
You see that lady?
Unaona ule mama
If she's boasting the way she is, it's because I gave her what she's.
kama iko vile iko, because nilimsaidia nikamfanya vile iko, nilimtosha kwa mbuzi.
Do you see all these houses?
Unaangalia hizi manyumba,
I'm the one who pays these houses for these people.
ni mimi nauzaka, mimi nalipaka hii kanisa.
God doesn't need that.
Huyu hakufanya hivyo.
God doesn't need that.
Mungu hahitaji mambo kama hayo.
God needs you to give.
Mungu anahitaji upeane.
Let your deed you will be known by your deed.
Hiyo ulipeana, watu watakujulia hapo.
Hallelujah.
Amen.
So we have to learn from the past.
Inabidi tujifunze kwa mambo yaliyopita.
Don't every time don't show that I am, I have, I have. You have, that's for you.
Hapana onyesha wakati wote nina kitu, nina hivi, nina hiki.
How does it benefit others who have nothing?
Inasaidia watu wengine nini kama una hivyo vitu?
The Bible always says that we have widows, and widows are the priority. Do you know the secret that widows and the orphans have priority?
Biblia inasema tuna wajane na mayatima.
Everywhere. We don't pray for husbands to die, or we don't pray for men to die so women can stay or children stay like that. But in the Bible, widows and children and orphans have priority before God.
Unajua hatuwaombee watu wafishe wa baba, wa bwana ama wa bibi, lakini katika Biblia majane na mayatima wanakuwa na nafasi ya kwanza.
In everything, remember there was prayer, right?
Katika vyote kulikuwa maombi.
Peter prayed.
Peter aliomba.
He prayed because he believed that God is going to do something. He had faith
Aliomba maana aliamini Mungu atafanya kitu.
that if I pray to this lady, she's going to come.
Nikimwombea atafufuka.
Hallelujah.
Amen.
Do we have faith?
Tuko na imani?
Don't come to a time that where you come and say, ah, shit, I've been helping people, but nobody helps me.
Hapana.
Nobody, I've helped a lot of people, but nobody has also said thank you.
Hapana sema nimesaidia watu lakini hakuna mtu alinisaidia.
Nobody has said thank you. Nobody.
Hakuna mtu alikuja akasema asante.
How will I keep doing everything? Who helped me?
Endelea kusema vile namna gani.
Nobody helps me. But this lady did not get tired.
Huyu mwanamke hakuchoka.
She kept on giving. She kept on so, oh, this Jonathan has no clothes.
Aliendelea kupana. Anaangalia mtu anasema, huyu dada anahitaji nguo.
There was no measurement.
Hakuna kupima.
Just look at Jonathan and go home.
Anakuangalia size ya mguu na size ya mkono.
She started using.
Anaanza kushona.
No company. That time there was no manufacturer that will put and no.
Wakati ule hakuwa jina, hakuwa magrifi, hakuwa magereza.
She only sit down, take some hours.
Alikuwa tu akikaa anaanza shona.
Sewing, sewing, then she come, Jonathan, can you see if this one will fit you?
Anashona. Ndio Jonathan anaweza kaa tuangalie kama itakuenea.
What is going to go in the mind of this guy if he get that one from the lady?
Na nini itaingia kwa kichwa ya huyu mtu alikuwa.
And that's why when she died, everyone, the children, women, everyone was crying in the city.
Na ndio maana watu wote walimlia.
If you die today, then people will cry because you died.
Ukifa leo watu watakulilia.
Ask yourself that question.
Ujiulize,
If happened, we die today, right now, I die, or you die, is there anybody who's going to cry?
ikifika unafariki sahihi, wangapi watakulilia?
Not the normal cry. I know they will cry because they know to live, to separate the body, people can cry.
Watu watalia kawaida, lakini watalia kwa ajili ya mambo mazuri ambayo ulifanya ama je?
But will they cry because of the good that you done? Ask yourself the question.
Unajiuliza.
You have to ask yourself, if I die, happen that I die today, do people will cry also like Dorcas?
Ni mzuri ujiulize, nikifa leo watu watanilia kama vile nililia Dorcas?
Or you will say, no, I'm not perfect, you know, what. But she didn't have anything, right?
Utasema mimi siko tofauti, siko extraordinaire, but Hakuwa na kitu mama.
Mama Pastor, Mama Neji, how many people did you plait without paying you?
Watu wengi, watu ngapi umesuka na hawajakulipa?
Amen.
Nobody. She has never played anybody for free. You know, when we were in the refugee camp, sometimes they give you the same thing too.
Mwingine akiona anasema yeye ni Dorcas. Wakati na kwa refugee walikuwa tupatia nguo za kufanana zote.
They look the same, right? So when they see you, they say, anavala the same.
Wakimwona wanasema na yeye anavala hiyo nguo alitupea kama.
And everyone will be proud because you will be known as a refugee, right?
Na tutajulikana kama wa refugee, kama
Uniform.
We all have a
wa joueur.
Uniform.
ration card, all those things, you know? The cards.
Sote tuko na makadi za refugees.
So that is how. And they will definitely know you that you are a refugee. That's an identical.
Na watakujua identity yako wakikuona tu vile unavaa.
But is it really? What can we do? Let me ask, what can we do?
Nini nyingine tunaweza tukafanya?
From now, what do you think we can do? So that also one day when you die, people can also talk about you.
Nini tunaweza fanya kwa sahihi ile ambao tukifa watu watukumbukie hapo.
We have to learn from Dorcas, right?
Inabidi tujifunze ile juu ya Dorcas.
Do you have a needle?
Una shindano?
Do you have a needle?
Una shindano?
Yes.
Ndio.
You have it?
Eh.
It's too small, right?
Tu kidogo.
Mashini tondezi.
Very good.
Eh.
He has it on this. So we need, whenever your hair grows,
Sasa vile nywele yangu imekomaa.
so use that on this.
Ya pastor.
Silipishake mie, silipishake.
Pastor, use unakuja na kata.
Amen.
You see?
Amen.
Hello?
Amen.
Amen.
Do you have anything?
Una kitu fulani?
You have mikono, right? Who doesn't have anything?
Sombe mama.
I need to give someone something.
Nani mwenye hana chochote?
Sombe
Sombe.
Who doesn't have?
Nani hana chochote?
Nani mwenye hana? Hauna?
Ana.
What do you need? Unahitaji nini?
What do you need, Nechi?
Ajua atake iko ino sawa.
Amen. Amen.
Okay.
Iko ino sawa.
So, as we said, we're not going to take time. I'm trying to be very fast a little bit. So that's what we are talking about.
Tunataka
Whatever you have, that's what you use, right?
chochote kile unacho kwa mkono yako ni kile utatumia.
Mama Bikori, you have that maharagi shamba, eh? You know that one.
Mabikori has a farm.
I really appreciate, you know, the good deeds. We have to talk, right?
Yes.
Yeah.
Inabidi tuongelee mambo mazuri.
I remember I went to Mama Bikori with the pastor. Then they gave us some beans. Eh?
Nilienda kwa Mabikori nilipewa maharagwe.
You see, we were not expecting to get anything, but we came back with something.
Hatukuwa tunafikiria kupata kitu, lakini tulikuja na maharagwe.
That's what we are saying about using what you have.
Nini tu tunaongelea kutumia kile ambacho unacho.
I'm saying it because she gave me.
Mimi nasema kwa sababu alinipea mimi, ndio maana mimi naongelea hivi.
That's why I'm saying it. Maybe if there is anyone apart from Pastor and me who went also and she got already 3 people.
Na mwingine ambaye amepata naye
After a week, she has like 10 people.
akuta na wataendelea kuongezeka.
Remember when you die,
Kumbuka wakati tunafariki,
people start thinking, who is that guy?
watu wanaanza fikiria huyu ni nani?
They only remember what you've done.
Wataanza kukumbuka vile vitu ambavyo ulifanya.
Even if they don't remember your face, but they say, who is that guy?
Hata kama hawakumbuki sura yako, wataanza kukumbuka ulifanya nini, ulikuwa unafanya nini, watakujulia.
Maybe it's that guy who helped me.
Lakini labda ni yule jamaa alikuwa akitusaidia.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
As I'm going to finish,
Kwa kuona nini niko namaliza,
one day I was asking myself a question.
wakati mwingine nilikuwa nikijiuliza,
Is it good to die without people knowing you?
lakini eske ni mzuri watu kufa na hawakujui?
Do you know you are in this world but you're not known?
Unajua uko katika dunia hii na watu hawakujui.
Do you know that?
Unajua hiyo watu hawakujui.
Wanakufahamu lakini hawakujui, right?
People can see you but they don't know you.
Is it good to die without being known?
Ni mzuri kufa na haujulikani?
And what are you going to do for you to be known now?
Nini uko unafanya kusudi watu wakujue?
This is an example. One guy,
Hii ni mfano. Kuna mtu
he said,
akasema
I will die without being known in this world, really.
ndakufa na watu wanijue kwa dunia hii kweli?
What will I do?
Nini ndo ndafanya?
So, it was a football game. Let me say, a soccer.
Hii ilikuwa watu walikuwa wakicheza mpira.
He had already a number 9 He went and drew number 9 on his back.
Akajichapia namba 9 kwa mgongo.
And he was supporting that player.
Na alikuwa akisupport huyu mchezaji.
And he came and put on his suit, everything very nice. But he had a number at his back.
Anavaa suti yake na namba 9 huko ndani.
Then he was like, how will people know that I exist also here?
Ase watu watajua namna gani kama na mimi nakuwa niko mahali hapa.
You see how people create.
Angalia si watu wanakuwa wanafanya vitu.
He was waiting for that person to score a goal.
Alikuwa anangoja ule jamaa ajaze aweke goal ndani.
Immediately when he scored a goal,
Wakati huo aliingiza goal ndani, ilikuwa muda wake.
that was his opportunity now. He removed everything,
Akatoa hiyo suit, akabakia naked.
naked. Then he told the other people, give me the way.
Akasema mnipe njia.
So he went down to the pitch.
Akakimbia huko chini.
Then he started running in the pitch.
Akaanza kimbia kwa uwanja.
Then he went celebrating, right?
Akaniko na yuko na furahi.
And he went to the post and he held the net like this. Wow.
Akachukua kwa goal.
As he was running, police also was following him at the back.
Na polisi pia ilikuwa inamkimbiza nyuma.
You know what happened the next day?
Una nini iliendeka?
He was everywhere in the Gazette, those newspapers, everywhere in the world.
Alikuwa fasi yote kwa newspapers.
Everywhere they read about him.
Fasi yote walisoma kwa ajili yake.
And his picture was there everywhere.
Na foto yake ilikuwa hapo.
Did you see how that guy was too smart?
Unajua alifikiria ndajulikana namna gani?
Even me, I was in Kenya,
Hata mimi nilikuwa Kenya
and that one was happening in Europe, but I knew about him.
na hii ilifanyika huku Ulaya, nilijua.
I knew about that guy.
Na nilijua juu ya huyu mtu.
You see, he wanted to be known.
Alijua, alitaka ajulikane.
Now the question is, as I'm finishing, what are you also planning to do so that people can know you?
Ulizo ni nini? Wewe una plan, unataria nini? Sio watu wakujue.
I don't want to tell you what you're supposed to do, but just think.
Mimi sitaki nikwambie kile utafanya.
Just take one thing. Think about it.
Lakini ufikirie
Plan something you can do, people can know you.
na utayarishe kile ambacho unaweza kufanya kusudi watu wakujue.
If you want to sing, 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 sing until you go to the higher pulpits.
Kama utaimba, imba, imba na imba na mpaka uende juu juu.
If you want to preach, preach, preach until people will hear there is somebody who preaches in Philadelphia.
Ukitaka kuhubiri na hubiri, hubiri mpaka watu watajua.
When he preaches like this, the whole city is knowing.
Watu watakujua kwa kuhubiri kwako pia.
Hallelujah.
Amen.
If you know to sweep the room,
Kama unajua kutengeneza mahali,
whenever you go to a certain congregation, they know this lady already is good in sweeping here.
ukienda mahali wanasema huyu mtu anaweza kukoropa mzuri huyu.
Hallelujah.
Amen.
Use what you have,
Tumia kile ambacho unacho.
and that will be your legacy.
Na hii itakuwa mambo ambayo umeacha.
When you die, they will be saying, oh, that lady. Yeah, I use people talk about that she used to clean.
Ukifariki watu wasema, unajua mama alikuwa akifagia vizuri.
She used to clean the city. Oh, the church, yeah.
Ndi ule ni ule.
Oh, that guy Kiza, the guy was standing here singing in the Mikutanos, everywhere I saw with the Philadelphia choir, he used to be there.
Sasa kiza ule alikuwa anaimba pale. Yeah.
That's the legacy that we want.
Na ni hii watu tukumbukia.
Hallelujah.
Amen.
If you are good in giving people, you are a boss. Give people jobs.
Kama uko na hii talent ya kupea watu, wape kazi, wape pesa kama unaweza.
Give people jobs. Give them. Because when you leave that place, they will say, yeah, this guy was like this.
Maana ukitoka mahali hapo watu wote watasema huyu mtu alikuwa akisaidia sana.
Hallelujah.
Amen.
So that's what we're going to stop because our time is going.
Na ni hapo tutasimamia.
That I want to challenge you
Nahitaji nikueleze kwa wewe ufikirie
for you to think, what am I going to do for me to challenge the world or to know the world?
nini kile nitafanya kusudi dunia yote watu wanijue.
Don't get satisfied of what you have.
Hapana kutosheka na kile unacho.
Let people share with you what you have.
Acha watu wagawe kile ambacho unacho.
Let people know how, because you don't need to do advertisement.
Haiko mpaka uende kufanya publicity.
What you doing will advertise you.
Kile kenye unafanya kitakufanya publicity, kitakupublier.
Hallelujah.
Amen.
Hautaki kujitangaza.
Si mpaka ujitangaze.
Matendo yako yatakutangaza.
Your deed will testify you.
Don't be like those people who does things and they started, hey, ingekuwa mimi. If it wasn't me, if it wasn't me, he could not be like this.
Hapana kuwa kama wale watu ambao wakifanya kitu fulani watu wote wanajua.
I helped many people. No.
Niliwasaidia watu wengi.
You just put it down, then it will itself will you, it will tell everyone that this person is there.
Weka hapo na hii kitu itakujulisha kwa watu wengine.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
I don't know if we have taken something.
Sijui kama tumepokea kitu fulani.
I said I'm not gonna say anything
Nilisema sitasema chochote
to tell you what you're supposed to do.
kuambia kile ambacho utafanya, lakini fikiria kile unacho.
But think, what do you have? What do you have for you to put down that can make you get known like Dorcas?
Una nini unaweza fanya na ikufikirie watu kufikiria kama vile Dorcas.
Don't die and disappear.
Hapana kufa na ubakie hivyo na upotee.
When you die, Pastor Theo dies, then forget about him.
Wakati Pastor Theo anakufa, watu watamsahau.
And they will never know that he was existing.
Watakusahau kama hawatajua hata kama ulikuwa.
I know today if Pastor Theo go,
Na najua leo hata kama pastor anakufa, watu watasema ni nani alifariki?
they will say, who is that? Oh, the Philadelphia pastor.
Oh, the Philadelphia Ministry pastor.
Do you hear that?
Unasikia?
That pastor of, oh, that church, yeah.
Oh, hiyo kanisa
Already. That is a legacy.
ile ni legacy.
Already. That's something has left already.
Ile ni kitu imebaki.
What is people? You are in the choir, but nobody knows that you are in the choir.
Uko kwa kwaya lakini watu hawajui kama unaimba.
Your presence is not even seen in the choir.
Watu hawajui hata kama uko kwa kwaya.
You are in church, but nobody knows that you came today.
Uko kanisani lakini watu hawajui kama unakuja kanisani.
You came today, but the pastor is asking, fulani alikuwa hapa leo.
Uko pale lakini pastor unauliza fulani yuko hapa.
And you are in the church. Because you are in the church, but your presence is not seen in church.
Uko kanisani lakini kwa kwako pale haionekani.
Let you be seen in church.
Acha uonekane ukiwa kanisa, ukiwa mahali.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And we hope you're going to use the talent.
Na tunafikiria utaendelea.
Amen.
Amen.